Mke wangu, kuna chochote chakula huko jikoni? Maana tangu asubuhi sijala.
Chakula kitoke wapi? Chakula nilichopika leo kinanitosha mimi na mama yangu tu, na tumekula chote kimeisha.
Acha utani mke wangu, lakini asubuhi si nilikuachia pesa ya matumizi? Sasa kwa nini unaninyima chakula?
Eti asubuhi uliacha hela ya matumizi. 2,000 nayo ni pesa ya matumizi ya kukufanya uje ule chakula hapa?
Lakini mke wangu, hiyo ndio pesa pekee niliyokuwa nayo, na hapa nilipo sina hata mia mfukoni. Sasa ukininyima chakula, mimi nitaenda kula wapi?
Nenda kale kwa mama yako. Kwani mimi ndio nilokuzaa mpaka niumize kichwa kwa utakula wapi? Kwanza naomba utambue mwanaume asiye na pesa hana nafasi kabisa kwenye moyo wangu.
Tafadhali Chausiku, naomba univumilie kidogo. Bado nafuatilia mkataba wangu na wale wazungu waliokuwa wanataka kuwekeza kwenye projekti zangu za teknolojia.
Hao wazungu tangu uanze kuwaongelea ni miaka 5 imepita na hakuna lolote. Nimekuvumilia miaka yote hiyo mpaka nikakuleta uishi nyumbani kwetu nikiwa na imani kuwa utafanikiwa, lakini wapi? Sasa kuanzia leo sikutaki hapa.
Tafadhali Chausiku, usimfanyie hivyo mwenzio. Kwani hujui kuwa Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa riziki?
Najua mama kuwa Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa riziki, lakini huyu ni mvivu na ana mikosi.
Kwa nini unasema ana mikosi?
Huyu ana mikosi kwa sababu alivyonioa tu sikumaliza hata wiki 2 nikafukuzwa kazi. Kwa hiyo mama, naomba usimtetee.
Sawa bwana, kama ndio umeamua hivyo, lakini sio vizuri hivyo unavyomfanyia mwenzio.
Na wewe unasubiria nini hapa? Si nimekuambia utoke? Nenda bwana.
Mwanangu, yale maombi yako ya kazi kwenye ile kampuni ya Swahili Technology yamejibiwa. Hivyo unatakiwa uende kesho kwa ajili ya interview.
Si unaona sasa mama, milango imeanza kufunguka, lakini nilikwambia yule mwanaume alikuwa na mikosi, lakini hukutaka kunisikia.
Lakini mwanangu, hayo si yalishapita. Cha msingi ni wewe upate tu hiyo kazi.
Ondoa shaka mama, kazi nimeshapata, maana nina vigezo vyote walivyokuwa wanavihitaji.
Unajiamini mwanangu?
Sasa nitaachaje kujiamini wakati yule mchawi nimeshamtoa kwenye maisha yangu?
Kwa kweli Mwenyezi Mungu akutangulie mwanangu, ufanikiwe.
Amina mama. Basi ngoja mimi nikajiandae kwa ajili ya hiyo interview.
Sawa mwanangu.
Chausiku, huyu unayemwona hapa ndio bosi wetu, anaitwa Mr. Alex.
Huyo ndio bosi?
Ndiyo.
Tayari nimeshakosa kazi mimi.
Kwa nini ukose kazi wakati una vigezo vyote?
Mimi sina vigezo bali nina mikosi.